Hapa nchini maadhimisho ya Siku ya Ubunifu Duniani huratibiwa na Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA, Ofisi ya Hakimiliki Tanzania COSOTA na wadau wengine wa miliki ubunifu nchini. Kwa mwaka huu ilionekana ni vema maadhimisho haya yafanyike leo tarehe 9 Mei 2024. Utakumbuka maadhimisho ya Siku ya Miliki Ubunifu mwaka jana, mwaka 2023, yalifanyika tarehe 28 Aprili. Mgeni rasmi, kama mnavyoelewa, maendeleo yoyote ya kijamii na kiuchumi duniani yanapatikana kupitia ubunifu na tafiti mbalimbali ambazo zinalenga kutatua changamoto zinazozunguka jamii katika maisha. Utatuzi wa changamoto hizo hufanyika kwa kubuni teknolojia zinazorahisisha utaratibu wa maisha kupitia utengenezaji wa zana mbalimbali au mifumo ya namna ya kutengeneza vitu vinavyotumika katika maisha ya kila siku ya mwanadamu. Kwa kuwa Tanzania sio kisiwa na kutokana na uhitaji wa ushirikiano na nchi nyingine duniani, kutokana na umuhimu wa ubunifu katika maendeleo endelevu ya nchi yetu, hatuna budi kuungana na nchi zingine duniani kuadhimisha siku hii muhimu ya miliki ubunifu duniani. Kauli mbiu ya siku ya miliki bunifu kwa mwaka huu ni Intellectual Property and Sustainable Development Goals, Building a Common Future with Innovation and Creativity. Kwa Kiswahili, miliki ubunifu na malengo ya maendeleo endelevu, kujenga mustakabali wa pamoja katika ubunifu. Kauli mbiu hii inaangalia umuhimu wa miliki ubunifu katika malengo ya maendeleo endelevu ili kuwa na mustakabali wa pamoja katika kutumia ubunifu duniani. Kwa maana nyingine, Tanzania na nchi nyingine duniani ziweze kuzingatia mchango wa ubunifu katika kufikia maendeleo endelevu, kwani pasipo ubunifu sio rahisi kufikia malengo hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ulipokuwa ukiingia katika ukumbi huu, umeshuhudia matumizi mbalimbali ya nyenzo za miliki ubunifu kwenye bidhaa na huduma ambazo zimeonyeshwa na baadhi ya wabunifu, ikiwa ni pamoja na alama za biashara na huduma, hataza, maumbo bunifu na kazi, uandishi na sanaa, yaani hakimiliki. Hiki ni kiashiria tosha kuwa matumizi ya miliki bunifu unahitajika zaidi katika tafiti, kukuza ubunifu, kuhakikisha bunifu zinalindwa na zinatumika kuleta maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa wabunifu na taifa kwa ujumla.